Kaka Devi, David Pasco Friji Bovu, tueleze namna ambavyo Young Africans imepigwa bao na wekundu wa Msimbazi baada ya kuwa kocha wao kumuhitaji mchezaji kutokea pale Sekhukhune, lakini Simba Sport wakaingilia dili hilo na kumnyakua.
Kwanza wamepigwa chenga ya mwili. Yanga walipigwa chenga ya mwili na unajua kuna chenga ya mwili inauma sana eh. Yani ukiamini jambo kabisa bwana hili naenda kulichukua wakapigwa. Alafu uzuri ni kwamba hii Simba sio ile Simba ya misimu mitatu minne nyuma ya wale viongozi waliolala. Unajua kuna Simba ya viongozi waliolala, Simba ile ya msimu juzi viongozi walikuwa wamelala, wamelala sana na wakitaja tu mchezaji ghafla Yanga wanapita naye shwa. Wachezaji wengi sana ambao Simba walikuwa wanawataka Yanga wamepita nao. Pacome Zouzoua Simba alikuwa anamtaka, Yanga akapita naye lakini pia Stephane Aziz Ki Simba alikuwa anamtaka, Yanga akapita naye. Hao wote Yanga wanapita mara baada ya kusikia tu fununu kwamba Simba anamtaka mchezaji fulani, ama mara baada ya kuona kwamba wale mawakala, unajua wanawasiliana mawakala bana, fulani vipi, fulani vipi bana, Simba amefikia moja mbili. Mfano Celestine kuwa msimu uliopita, Celestine alikuwa anaenda Simba alikuwa ashakamilisha kila kitu. Ilikuwa ni swala tu la Simba kuweka pesa kwenye akaunti ya wale jamaa, lakini Yanga walivyosikia wakaenda wakatia cha juu wakabeba.
Draw ya Super Royal Sports ilimtangaza Bwana Edwin Kimbangile kutoka Ifakara, Morogoro kwamba ndiye mshindi wa Toyota IST ambayo ipo nyuma yetu hapa. Tumefanikisha safari yake kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Ifakara kwa ajili ya kumkabidhi, na watu wote wapo hapa kwa ajili ya kushuhudia zoezi hili, na tutamuuliza anajisikiaje sasa baada ya kufika hapa mpaka Ifakara kwa ajili ya kumkabidhi zawadi yake kutoka Super Royal Sports ya PMBet. Bwana Edwin Kimbangile, mambo vipi?
Safi bwana, habari bwana.
Bwana, tupo nyumbani kwako.
Ndio, karibu sana.
Tulikupigia simu kutoka studio zetu ukaongea na balozi wetu Maulidi Kitenge, tukaambiwa wewe ni mshindi. Ulijisikiaje? Ulipokeaje zile taarifa za ushindi wa Toyota IST kutoka PMBet?
Bwana Edwin bwana, mimi nina habari njema kwako bwana.
Sawa.
Wewe umebahatika kuwa mshindi wa gari Toyota IST kutoka Super Royal Sport ya PMBet.
Nilijisikia faraja sana alafu sikuamini kama kweli nimeshinda.
Una muda gani Bwana Edwin toka umefahamu PMBet na ukaanza kubashiri michezo yako?
Na muda wa miaka 2 kwa sasa hivi tangu nilianza kubashiri kupitia kampuni ya PMBet.
Bwana Kimbangile anajishughulisha na nini?
Mimi bwana ni mkulima.
Ndio.
Na mkulima mpunga.
Ndio. Zawadi gani kubwa umewahi kushinda mbali na hii ambayo tunakupa leo ya Toyota IST?
Yaani hii ndio IST ndio zawadi kubwa kwangu, ila nauaga napata milioni 2, milioni kama kawaida.
Wewe ni mpenzi wa ligi gani ambazo zinakupa matokeo zaidi ukiingia pale PMBet?
Mimi bwana ligi pendwa kabisa. Uingereza, Italy, Spain pamoja na Germany Bundesliga.
Ndio. Naam. Ndio. Bwana Edwin Francis Kimbangile kutoka hapa Ifakara, Morogoro, mkulima tu ambaye yeye amejihakikishia kwamba anaikumbatia PMBet kwa miaka 2, imempa matokeo anayoyastahili. Toyota IST kutoka Super Royal Sports amekabidhiwa leo hapa Ifakara. Na wewe unaweza kuwa mshindi kwenye Super Royal Sports ambayo kila baada ya wiki 5 tunachezesha draw hii. Bashiri sasa na PMBet kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama tovuti yetu ya www.pmbet.co.tz.
Kocha Steven Barker mapema kabisa akaenda zake Sekhukhune pale, akaenda kuangalia uwezekano wa kumpata Keletso Makgalwa, miongoni mwa mawinga bora sana ambao ashawahi kupita Mamelodi Sundowns, alifaa vizuri. Ni amecheza pia timu ya taifa ya Afrika Kusini Bafana Bafana pale. Ana umri wa miaka 29 lakini ni kijana mwenye experience na exposure hali ya juu sana. Lakini wakati Simba amekamilisha kila kitu, mazungumzo yafikia pazuri na mchezaji ameshakubali kusaini mkataba wa miaka 2 na nusu, kila kitu kiko tayari. Kocha mpya wa Yanga mara baada tu ya kupata kandarasi hiyo ndani ya klabu ya Yanga akataka kupindua meza, na Yanga, viongozi wa Yanga wakataka wakamtumia kocha wa sasa wa Young Africans Manqoba Manqoba, wakawa wanamtumia bwana Manqoba bana, yeye tunaomba tusaidie tumpate huyu jamaa huyu. Kweli amewahi kumfundisha, alikuwa na hiyo nguvu kabisa kumshawishi kijana, lakini bahati mbaya tu ni kijana yeye tayari nafsi yake alikuwa anaitaka Simba. Amevutiwa na project ya Simba, anaamini Simba ndio timu inacheza vizuri sana. Aliangalia, lakini pia ameona ubora wa kocha Steven Barker akiwa Stellenbosch na ameiona Simba inavyocheza kwa sasa, ameona mbona pale anaweza akaenda kucheza na wakapeleka gurudumu la Simba mbali sana.
Kwa hiyo akawaambia pale kocha huyu wa Yanga kupitia kocha huyu viongozi wa Yanga kwamba yeye tayari alikwisha malizana na Simba na ndoto yake ni kucheza Simba, hana mpango wa kwenda kucheza timu yoyote tofauti na Simba ambayo ndio ya kwanza kumapproach. Lakini anasema yeye ni mchezaji mwenye weledi, professional player, hawezi akawa amezungumza na klabu fulani mazungumzo 100% alafu akabadilisha mwelekeo, ni kitu ambacho yeye hawezi kufanya. So jamaa Keletso Makgalwa ameshamalizana na Simba na hivi kesho tu atakuwepo hapa nchini na tayari mkataba wa miaka 2.5 mambo yamekamilika. Kwa hiyo ule upande wa kina Libasse, upande wa kina Anus Tiura kule kina Elie Mpanzu imeongezeka chuma. Na kwa nini Yanga walikuwa mtaka? Wameona Pacome ameumia, na ukiangalia Max kachoka sasa hivi, wanahitaji kuongeza nguvu kwelikweli, na walikuwa wakiamini huyu kocha mpya wa South Africa ameshawahi kumtumia, anamfahamu. Ilikuwa ni swala rahisi sana kwao kupush to start, yani anakuja na anaondoka. Lakini Simba ameshamaliza kila kitu na mchezaji amesema yeye anatamani kuitumikia Simba kwa sababu anaona ina future kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi ya Mabingwa pamoja na Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara. So Yanga wamelambwa chenga ya mwili, awamu ameshindwa kumpata.
Pengine Simba wanataka kuvunja sasa ule uteja ambao Young Africans unaweza kusema kwa miaka 4 imefanikiwa zaidi kupata wachezaji wazuri kupitia Simba.
Awamu wamevunja kwa sababu mpaka sasa Simba ameshamaliza usajili. Simba ameshamaliza usajili, ambaki tu kuanza kutambulisha wachezaji. Kuna maeneo machache tu ambayo bado hawajaweka sawa, lakini maeneo mengi wamemaliza. Kwa hiyo kuna list ya wachezaji ninayo ndefu, of course kuanzia kesho nitaanza kuwajuza nani amemalizana na Simba, anatokea eneo lipi, anacheza eneo lipi na ametokea nchi gani. Utakuja kusikia kuanzia kesho. Lakini kwa sasa Simba amekataa unyonge, na unajua Simba amepunguza sasa hivi mamluki. Ile timu ilikuwa imesheheni sana mamluki wa kuuza taarifa zao. Fulani anatakiwa na Simba, utasikia taarifa anapelekewa upande wa pili. Bana hii hapa bana list ya wachezaji ambao Simba tunawataka. Kwa hiyo ni rahisi kabisa Simba kupinduliwa. Awamu hii mianya imezibwa na Steven Barker yeye mwenyewe ndo alikuwa anahusishwa kufanya usajili. Steven Barker alikaa na Mohamed Dewji kama uliona wali kwenye kikao kile, na wakawa wanazungumza pale, akapewa uhuru wa kutafuta wachezaji anaowataka. Mo ameamini zaidi kwenye project yake, akiamini kwamba huyu ndo kocha mwenye future. Na utofauti wa Steven Barker na makocha wengine ni papara. Huyu jamaa age tayari umri umesogea, lakini ukiangalia amefika kwenye timu sahihi. Vijana wengine wadogo hawa, unampa project, unampa timu, mtu kama Fadlu Davids, unampa timu, unampa project, unampa fedha ya kusajili wachezaji, alafu anakugeuka anaondoka anaenda sehemu nyingine. Sasa Steven Barker kwake ni ngumu. Ngumu sana kuwageuka Simba, ukiangalia umri wake, lakini pia ukiangalia legacy yake ambayo anaweza akaiacha. Lakini sio kocha wa kukimbia kimbia, amefundisha Stellenbosch muda mrefu sana. Ni yule kocha ambaye akichukua timu anaweza kukaa muda mrefu, kwa sababu kwanza anaweza kulea na kukuza vipaji vya wachezaji na kusimamia viwango vya wachezaji visishuke. Lakini pia ni winning title manager, ni kocha ambaye anataka makombe, alafu ni kocha katili mwenye mbinu kali. Kwa hiyo huwa anaamini kwenye project zake. So amepewa uhuru wa kutafuta wachezaji. Ameshamalizana na Keletso Makgalwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Na kwa nini wamemng'ang'ania sana Keletso? Huyu jamaa ana uwezo wa kucheza kama namba 9 pia na anafunga magoli. Huyu jamaa anaweza kucheza winga zote, kulia na kushoto.
Huo ni uwezo.
Yes, uwezo. Lakini ana uwezo wa kucheza pia namba 8. So ni versatile player, mchezaji ambaye anaweza kazima maeneo mengi sana uwanjani. Ndio maana Yanga wakaanza kumtolea udenda. Kwa hiyo Yanga wamepigwa chini za mui, yani wameshindwa kabisa kugusa mali ambayo Simba ameitaka, tofauti na miaka yote.
Umetaja uwezo wake, namna ambavyo anaweza kuperform katika nyanja mbalimbali. Pengine sasa utugee takwimu zake binafsi yeye kama mchezaji na namna ambavyo ameisaidia timu yake.
Amehusika kwa mabao 14 pamoja na assist, mabao almost karibia 19 hadi 20. Kwa maana kuna 15, 14 za kufunga, assist 15. Na sio mchezaji ambaye anakosa, yani kila mechi lazima contribute. Either afunge au atoe assist. Akiwa kwenye ubora wake anafunga sana magoli, na uzuri tu ni kwamba amecheza mechi nyingi, ana exposure. Unajua mchezaji akishacheza Mamelodi Sundowns ina maana yeye tayari amejengeka kwelikweli. Pale anakutana na makocha wengi zaidi ya benchi la ufundi lenye watu 23, 24. Kila mmoja anakuwa anafanya majukumu yake. Mwingine anahusika na masuala ya nutrition, vyakula, mwingine na nutrition na tiba, mwingine anahusika tu kwenye eneo la ufundi, fitness na vitu kama hivyo. Wengine wanahusika tu kwa ajili ya kuhakikisha wachezaji wana mbinu wanazielewa kwa uharaka. Kama kwa kocha mkuu hajaelewa, kuna kocha msaidizi namba 1, namba 2, namba 3. Kwa hiyo mchezaji anakuja huku akiwa ni more professional, yani anakuja huku Haji kuanza kujifunza. Ndio maana uliona kina Anicet Oura walivyocheza pale South Africa. Au Anicet Oura amefika hapa, wachambuzi walianza kusema huyu jamaa ameisha, alipata majeraha makubwa, amekaa muda mrefu. Anapewa jezi siku yake ya kwanza anacheza dhidi ya Mtibwa. Huyu jamaa Anicet Oura. Wewe angalia wachezaji wengi waliopita kule South Africa, kina Rushine Rek. Push to start wamefika wakaingia wakaanza kupiga kazi. Wewe angalia mtu kama Ismail Toure. Wale walikuwa wanamchukulia poa. Saizi ndo beki anayotumainiwa anategemewa kweli kweli Ismail Toure. Angalia kina Neo Maema wale pale, alikuwa anacheza namba 10, namba 7, namba 11. Saizi anacheza namba 8 na anazima kwa utulivu kabisa. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wa South Africa ni more advanced, wachezaji ambao kama tu wanacheza soka la kulipwa Ulaya, kwa sababu mindset zao zimejengeka, ile mentality za wachezaji wakubwa, lakini pia hata ile fighting zao, fighting spirit zao ni tofauti na wachezaji wetu, lakini pia hata malengo, future. Mchezaji wa Bongo anaweza tu akacheza leo kwa ajili ya kupata kitu fulani. Hawa wanacheza kwa ajili ya wao malengo yao, kwamba klabu ipate, lakini na sisi pia tupate zaidi. So nafikiri Simba inaweza ikawa moja ya timu tishio sana, kwa sababu timu yao asilimia kubwa haijaparanganyika, wameongeza kwa wachezaji wachache sana. Young Africans ndio wana tabu, sababu Yanga wanaongeza ongeza wachezaji, alafu wale senior players wachezaji wao wa kuwategemea kama kina Pacome inabidi wapate replacement ya haraka sana. Kwa hiyo kama watashindwa kufanya usajili na kupata wachezaji wenye uwezo wa kushindana uwanjani, mimi naona msimu ujao Yanga wanaweza akapata tabu, kwa sababu ligi inarudi kesho kutwa tarehe 14 ligi kuu, lakini tarehe 12 ni dabi. Kwa hiyo pale pale ambako unaona kabisa hapa bado hakujachangamka, hapo hapo ndio Simba anapataka. Sasa itakuwa ni hatari hiyo, na Steven Barker anamweza sana huyu jamaa, anamweza sana huyu kocha wa Yanga Afrika huyu Manqoba.
Muti. Kwa namna ambavyo sasa soka la Tanzania limeanza kusheheni wachezaji makocha kutoka South Africa, pengine hii inaweza ikaleta mvuto sasa na ukaleta ukaribu ama ushirikiano kati ya Tanzania pamoja na South Africa.
Ushirikiano sasa upo, ingawa ni ngumu wachezaji wetu kuwapeleka kule. Wachezaji wetu kwenda kucheza kule ngumu sana. Kule jamaa wanataka wachezaji very strong, heavy.
Soka letu linavutia kiujumla.
Soka letu linavutia, ndio maana wachezaji kuwatoa pia wachezaji South Africa ilikuwa ni kazi ngumu sana. Lakini Simba na Yanga zimeanza kuleta wachezaji kutokea South Africa, wanakuja. Yanga walianza na Skudu Makudubela. Simba ndio imekusanya wengi sasa hivi tunaona wanafanya vizuri. Zamani Afrika Kusini walikuwa hawana imani sana na Tanzania kwa soka letu. Lakini unaona sasa hivi hata makocha imekuwa rahisi. Makocha kutoka South kuja kwetu. Kwa nini? Kwa sababu wameona ligi ilivyokuwa, thamani ya ligi yetu imepanda sana. Uwezo wa mchezaji binafsi, uwezo wa kifedha, uchumi kwa hivi vilabu vyetu. Kwa sasa hivi Afrika Kusini tunaanza kupata wachezaji, tunaanza kupata makocha wanakuja hapa kwa sababu ligi yetu imepanda sana. Muhimu ni marefa ndo asituumize, kwa sababu marefa hawa timu inaweza kucheza vizuri lakini marefa akakuumiza. Lakini kama marefa atakuwa sawa na hawa wadhamini ambao wanakuja kwenye ligi yetu, ligi yetu inaweza kuwa moja ya timu ya ligi kivutio kuliko ligi zingine zote, ukiachana na Afrika Kusini na labda Kongo. Kongo unajua zamani walikuwa wanatupiga sana, lakini this time nao wamefeli. Ndio maana sisi sasa hivi tuko nafasi ya 5 kwa viwango vya ubora barani Afrika. Maliza wewe.
Kwa kumalizia sasa swali la mwisho, kwa namna ambavyo sasa tarehe 12 mwezi wa 8 Young Africans dhidi ya Simba Sport, ngao ya jamii. Yanga wanatarajia kupata wachezaji wengi zaidi wa kigeni, na hii ni pengine unaweza ukasema hii ni moja kati ya bato ambao wameamua kucheza nayo, kwa maana ya kumleta mwalimu ambaye wanajuana, kumleta mwalimu kutoka South Africa na anayejua mbinu za kocha Steve Barker.
Inawezekana dabi, lakini pia inawezekana isiwe dabi, kwa sababu huwezi ukasema eti dabi ndio itakupa wewe kitu. Inafahamika kwamba ukishinda mchezo wa ngao unachukua ile ngao inakuwa ya kwako. Lakini pia Inaleta taswira kwamba wewe msimu huu umeanza vipi.
Inatoa taswira pia.
Unaweza ukafungwa kwenye dabi na ukachukua ubingwa vile vile Sheikh, na ukakosa ubingwa. Unaweza ukachukua, yani of course ukafungwa kwenye dabi ya ngao na bado ukachukua ubingwa wa ligi, inawezekana pia. Lakini kwa sasa kwa sababu Yanga waliona wametikiswa na Steven Barker kwenye mechi ngao, kombe la Muungano, kwenye ligi mechi zote mbili, wakaona ya nini, wacha waende tu huko Afrika Kusini wakapate kocha ambaye ana uwezo, wana uwezo wa kushindana kimbinu uwanjani, kifalsafa, lakini pia hata kwa namna moja ya kucheza uwanjani, ile fighting spirit na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri Yanga wameangalia hiyo kitu, lakini sio kwa ajili tu ya Simba, ni kwa ajili ya ligi nzima. Yanga wamebadilisha sana makocha. Shida ni kwamba je, anaweza akaja akakaa muda mrefu?
Akadumu ndani ya klabu ya Yanga. Timu zingine zikileta ofa ataacha kwenda, maana ndio makocha wengi wanaenda kuchukua CV ndani ya Yanga. Hata Simba. Yaani kocha anakuja msimu wa kwanza miezi 6 tu ameclick amefanya vizuri. Timu za Waarabu zinamuona zinampa hela nyingi, milioni 150, milioni 200 mtu analipwa. Anaenda kuchukua pesa, na ndio shida iliyopo. Yanga, Simba zina brand makocha lakini wanaondoka kutokana na yes, kuja akiwa na CV tu ya kawaida. Mtu kama Sead Ramovic. Ramovic watu walikuwa hawana habari naye kabisa. Sead Ramovic amekuja ndani ya klabu ya Young Africans ndani ya muda mfupi sana. Ameenda zake CR Belouizdad. Amewakimbia Yanga kwa sababu ya ofa ambazo amepata, thamani yake, mshahara, bonus na kila kitu. Anaenda huko kuangalia zaidi maslahi, na makocha wengi hawa kutoka South Africa na maeneo mengine huwa wanaangalia zaidi future kwamba bana, mara baada ya mimi kumaliza kazi yangu ya ukocha nitakuwa nimefanya nini, nitakuwa nina kitu gani ambacho kitanifanya mimi nile tu vizuri maisha yangu yote. Sio kama makocha wetu wanafikiria tu hapa leo, wale wanafikiria zaidi kesho yao. Kwa hiyo kocha anaweza kaja akawa na CV ndogo sana, Yanga wakapandisha CV ya huyo kocha alafu wakashindwa kumzuia, na ni kwa sababu makocha hawaangalii kwamba eti nainufaisha hii timu maisha yangu yote. Hawaangalii kwamba eti mimi nitakaa Yanga maisha yangu yote kwa ajili ya mapenzi yangu. Hawafanyi hivyo vitu. Wale wanachoangalia, mimi naangalia naenda kuingiza kitu gani tofauti na hapa. Kama alikuwa analipwa milioni 20 au milioni 30, anaenda kulipwa milioni 70 au milioni 100. Aache hiyo pesa. Kwa hiyo je, Yanga wataendelea kuwa na hii kazi ya kuweza kuwakuza makocha, kukuza CV za makocha na mwisho wa siku kushindwa na nao, kwa sababu mwisho wa siku inawapelekea anguko. Kama sasa hivi unavyoona Young Africans imeongoza makocha ndani ya msimu mmoja zaidi ya makocha wawili hadi watatu.
Draw ya Super Royal Sports ilimtangaza Bwana Edwin Kimbangile kutoka Ifakara, Morogoro kwamba ndiye mshindi wa Toyota IST ambayo ipo nyuma yetu hapa. Tumefanikisha safari yake kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Ifakara kwa ajili ya kumkabidhi, na watu wote wapo hapa kwa ajili ya kushuhudia zoezi hili, na tutamuuliza anajisikiaje sasa baada ya kufika hapa mpaka Ifakara kwa ajili ya kumkabidhi zawadi yake kutoka Super Royal Sports ya PMBet. Bwana Edwin Kimbangile, mambo vipi?
Safi bwana, habari bwana.
Bwana, tupo nyumbani kwako.
Ndio, karibu sana.
Tulikupigia simu kutoka studio zetu ukaongea na balozi wetu Maulidi Kitenge, tukaambiwa wewe ni mshindi. Ulijisikiaje? Ulipokeaje zile taarifa za ushindi wa Toyota IST kutoka PMBet?
Bwana Edwin bwana, mimi nina habari njema kwako bwana.
Sawa.
Wewe umebahatika kuwa mshindi wa gari Toyota IST kutoka Super Royal Sport ya PMBet.
Nilijisikia faraja sana alafu sikuamini kama kweli nimeshinda.
Una muda gani Bwana Edwin toka umefahamu PMBet na ukaanza kubashiri michezo yako?
Na muda wa miaka 2 kwa sasa hivi tangu nilianza kubashiri kupitia kampuni ya PMBet.
Bwana Kimbangile anajishughulisha na nini?
Mimi bwana ni mkulima.
Ndio.
Na mkulima mpunga.
Ndio. Zawadi gani kubwa umewahi kushinda mbali na hii ambayo tunakupa leo ya Toyota IST?
Yaani hii ndio IST ndio zawadi kubwa kwangu, ila nauaga napata milioni 2, milioni kama kawaida.
Wewe ni mpenzi wa ligi gani ambazo zinakupa matokeo zaidi ukiingia pale PMBet?
Mimi bwana, ligi pendwa kabisa. Uingereza, Italy, Spain pamoja na Germany Bundesliga.
Ndio. Naam. Ndio. Bwana Edwin Francis Kimbangile kutoka hapa Ifakara, Morogoro, mkulima tu ambaye yeye amejihakikishia kwamba anaikumbatia PMBet kwa miaka 2, imempa matokeo anayoyastahili. Toyota IST kutoka Super Royal Sports amekabidhiwa leo hapa Ifakara. Na wewe unaweza kuwa mshindi kwenye Super Royal Sports ambayo kila baada ya wiki 5 tunachezesha draw hii. Bashiri sasa na PMBet kupitia nyota 140.